Unaweza ukatengeneza bonus kubwa zaidi ya 100% kwa kuingiza key code kutoka Wakabet ambayo ni EATV. Unaenda sehemu ya kujisajili pale, unaandika waka.bet. Baada ya kuandika waka.bet, unajaza jina lako. Baada ya hapo unaweka namba ya siri, namba ya siri inafuata namba yako ya simu, na baada ya namba ya simu inafuata hiyo key code ambayo ni EATV. Tembelea www.waka.bet kwa maelekezo zaidi jinsi gani ambavyo unaweza ukashine na kushinda mpaka milioni 69 kitanzania kwa jero tu kupitia karibu na teleza bonus ambazo zinapatikana Wakabet for now. Yo man, oya. Sasa Super Nyamwela anasema hawezi kukata uno kama zamani. That's big story kutoka eNewz about today. Huyu jamaa bwana sasa hivi anasema hawezi kufanya kama jinsi ambavyo alikuwa miaka 5 iliyopita. Alikuwa na uwezo wa kulizungusha uno kweli kweli kama dancer. Sasa hivi ana bendi yake inaitwa Ubuntu. Anaamini kabisa ule mwingiliano au ule ufanyaji kazi kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani utapungua, yani kutumika kwenye kiuno kutapungua kama jinsi ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma, kwa sababu tu band itakuwa inamsaidia, kizingatia yeye ni mwimbaji, ni dancer, pia ni CEO wa Ubuntu. Piga story na eNewz.
Walokupo nje ya mimi wanaonekana kabisa kwamba wanifuatilia, lakini wanaonifuatilia mimi mpaka sasa hivi ujue kutoka kwenye kucheza ama kunengua ama kudansi ni kitu hicho kimoja, lakini kwamba nje hapo anafanya nini? Nyamwela anaimba, Nyamwela anapiga ala vyombo katika bendi. Kwa hiyo ina maana hicho hicho kwamba hata kama sasa hivi nikiamua kuacha tu kudensi hata sasa hivi, ina maana mimi ni mwanamuziki ambao naimba, napiga ala za vyombo, baadhi ya vyombo katika bendi. Lakini nje hapo safari yangu mimi ndo hii ambayo ninayoiandaa, ambao kuwa na bendi yangu ambayo inaitwa Ubuntu Tradition Band.
Ambayo itakuwa inakufanya haudansi sana.
Hiyo itakuwa nifanye na dance sana, kwa sababu nitakapokuwa naacha mimi moja kwa moja, nikisema naacha kudance kama wengine nitakuwa nakosea, kwa sababu mimi nitakuwa naimba na kucheza, sio kucheza na kuimba.
Sio yale mauno yale.
Sasa hivi nacheza na kuimba na kupiga, ila sasa baadaye itabadilika, atakuwa nakuwa naimba, napiga na kucheza. Lakini kucheza sitoacha kwa sababu mwili ndio uliomfanyisha mpaka sasa hivi dunia imenijua kwa sababu ya kucheza. Lakini sitocheza kama nilivyokuwa nacheza zamani, ukweli ni viungo vinagoma.
Viungo vinagoma.
Na maana sasa nikaamua sasa kuwa mwanamuziki. Kwa mwanamuziki ina maana kwamba ni lazima ujue kupiga baadhi ya ala ya kwenye bendi na ujue kuimba. Hata usipoimba ukijua kupiga tu mwanamuziki tosha. Lakini sasa hivyo vyote mimi navifanya.
Na hilo lilitambua mwanzo kwamba haya mauno ninayoyakata bwana yana mwisho.
Ya, kwa sababu ndio maana kwamba hebu sasa ukicheza tu, nimecheza hapa takriban miaka 30 inaenda. Sasa kwa umri wangu na hii nilivyokuwa bado kibaby face mpaka sasa hivi nimejitahidi kwa kuweza kujitunza, kuweza kujitambua kwamba mimi ni nani. Lakini mpaka sasa hivi siwezi kucheza kama miaka 10 ama miaka 10 20 iliyopita au ni ukweli, kwa sababu viungo kila vinavyozidi kwenda kila siku vina change.
Kwa sababu gani?
Kwa hiyo lakini nafanya kazi au na dance kutokana na viungo vilivyo. Silazimishi nilichokuwa nakifanya miaka 5 nyuma nikakifanya leo. Lakini bado niko sawa kwa sababu nafanya mazoezi, najitunza, namshukuru Mwenyezi Mungu, natunzika.
Na kuna baadhi ya minenguo sasa hivi huwezi kuifanya kutokana na umri na muda pia.
Hapana, kwa mpaka sasa hivi minenguo yote naweza kuifanya. Kuna baadhi ya vitu fulani vinakuwa navipunguza kwa sababu kuna wepesi fulani unaweza kuwa unapungua, skills fulani hivi ni lazima ziweze kurudi nyuma kwa mtu yote, mwana soka, iwe mwana ndondi, iwe dansa au mtu yote. Umri unavyozidi kwenda siku zote, na maana kuna vitu fulani hivi ambao majukumu yakizidi na pia viungo vinakuwa vinaanza kukomaa. Kwa sasa nafanya kutokana na mwili jinsi ulivyokuwa mpaka sasa hivi, lakini mtu mwingine hawezi kujua kwa sababu kwamba bado ile fitness bado ni.